Zako tabia za michosho, we kaka utaumia. Kumbe chawa huyo. We mwanaume wa mipasho, kutwa pita hizo chocho 7.
Leo sasa ndo ule msemo wa panya kanasa kwenye mtego wa paka.
Mwangalie macho yake.
Unaangalia nini? Unijui wewe?
Mbona tumekukuta umedorora hapa?
Ndio tumekuta, sema sasa.
Mwangalie.
Sema unataka kusema.
Kama mshale kafumwa.
Wewe mbea mkubwa wewe, sema.
Sema, ongea, mbona umefunga mdomo?
Ongea huyu. Hivi wewe nikuulize swali labda kwa mfano. Hivi wewe una mke kweli wewe? Una mke nakuuliza? Hivi hata kama ukiwa naye hivi ana maajabu gani?
Subiri. Hivi mwanaume wa aina gani wewe? Mwangalie sura yake ilivyompalama. Mwanaume una haya, hujui vibaya. Kwanza kuna haja gani ya kuvaa t-shirt, ya kuvaa jeans? Si bora tu uvae blouse, sketi, tukakupaka na rangi, lipstick, uwe mwenzetu twende huko kwenye vigogo. Eh?
Hivi wewe katika wanaume unajiita mwanaume?
Hapo hakuna mambo hapo.
Eh? Unajiita mwanaume katika wanaume? Wewe mwanaume.
Huyu tunafanana naye.
Tufanane naye tu.
Unasikia bibi wewe?
Mwangalie.
Ndio njia wewe, kila sehemu napeleka salamu, si ndio? Ah, sasa ndo nataka salamu. Hizo zitakapo kuzipeleka na mimi nataka ya kwao. Sema. Wow, ana haya.
Tunakusikiliza wewe, ongea.
Muone kwa sababu nenda. Wewe unaenda hapa.
Unaenda wapi? Unaenda unaenda wapi?
Una haya wewe, tutakuanzishia moto.
Wapi unaenda?
Muone kwanza. Kuanzia leo kwa taarifa yako ukiniona niite Sikitu mcharuka shoga yangu. Tumeelewana? Yaani wewe ni shoga yangu kuanzia leo. Sasa ukipata umbea unaniletea. Sikitu shoga yangu naombea una sasa utoe kwangu. Alo, nitakunyoosha. Mimi ndo Sikitu. Unanielewa vizuri wewe? Sasa yakanyage siku nyingine.
Naitwa.
Picha linakuja njiani. Tutakuonesha wewe na mke wako. Hivi mke wako kumbe anijue? Au anakupaga kichoni pasi uje kufuatilia mambo yako, si ndio? Hivi wewe kweli wewe kuna maajabu wewe hapa ndani nikikuangalia? Kuna maajabu?
Ana chochote hapo alipomwangalia.
Hamna maajabu.
Hem, tumpeni kwanza ile dozi yetu. Hey! Utapakwa!
Mama. Mama.
Huyo mwenzio yuko wapi?
Yupo huko na rafiki yake Sisemi.
Haya vitu nilivyokutumia ni viko wapi?
Ameenda nayo yeye hela, amesema atarudi navyo. Nilimwambia mimi anipe hela nirudi navyo, amesema atarudi navyo yeye.
Huko yeye anafanya nini?
Hata sijui. Alafu mama, kilichotokea huko Dasi Kitu na rafiki yake Sisemi. Wamemchamba chodo, wamemchamba kisawa sawa.
Kisa nini?
Tabia yake wewe unafiki, anatoa la huku anapeleka huku, la huku anapeleka huku, mgombanishi mbea kama mwanamke.
Shida mwanangu, usimfuatishe dadako Sikitu. Sikitu ameshindikana. Sasa wewe unataka kufuata shida ya Sikitu na tabia ya Sikitu, wewe utanitambua kama mimi nani. Nikuone mfuatishe Sikitu anavyofanya. Wafuate tu. Utaniona kama mimi nani.
Utaishi bila kudhalilishwa. Unajua mdogo wangu, wewe kitu ambacho ukijui, mimi kaka yako Chodo, mimi ni superstar. Yaani superstar unavyoanza kwenye kijiji ndio huu. Yaani kila unapopita Chodo hivi, Chodo hivi, Chodo hivi, Chodo. Na kizuri zaidi, mimi napendwa sana na wanawake. Yaani wanawake mimi wananipenda sana. Hivi kwa nini asitajwe mtu mwingine? Nikatajwe mimi tu Chodo.
Superstar, superstar kombea.
Usiseme umbea. Kuna watu mjini wanaishi kwa sababu ya kazi hizi. Mimi mwenyewe nipo kwenye mafunzo sasa. Yaani manake nikifuzu natoka hapa naenda mjini, naenda kuajiriwa kwenye makampuni makubwa. Kuna watu wanaishi mjini wanaendesha magari, kuna watu wanaishi mjini kwa umbea na kusema mambo ya watu. Sasa hapa kijijini nikipaweza, manake nikienda mjini mimi nakuwa tayari. Jivunie, unatakiwa ujivunie na kaka ambaye anajulikana na kaka ambao kijiji tayari kimeshamtambua na kumjua yeye ni superstar. Sasa nikitoka hapa naenda mjini. Unaelewa maana ya chawa? Watu wanaishi mjini, huko mjini huko watu wanaishi. Mimi nataka nitoke hapa kijijini nende mjini, ndo nipo kwenye mafunzo. Nikienda kule mimi nafanya kazi, kuna watu mjini wanafanya kazi hizi. Ha?
Tafuta kazi ya kufanya.
Nisikilize.
Uzalilishaji huo bwana.
Na huu hauitwi umbea. Mjini huku kijijini wanaita umbea, lakini ukienda mjini wanaita uchawa. Uchawa ni kazi kama kazi nyingine, mdogo wangu. Huu superstar. Sikia, nisikilize nikwambie kwa makini. Wewe maisha bado hujayajua. Alafu sasa mimi mwenzio napendwa sana na wanawake. Hivi nikuulize wewe, kama ingekuwa si mimi, hao wanawake walikusimamisha leo wangekujua wewe? Kwa hiyo wewe wamekujua kwa sababu Chodo ana umaarufu wake, na ndio maana wakakujua wewe. Kama si mimi, manake wewe wasinge kujua. Sasa na unatakiwa ujiongeze. Tukiwa sisi machawa wawili, wewe unaenda kwenye kampuni hii, mimi naenda kwenye kampuni hii, tunakuwa pea chawa.
Mimi nikasha kama wewe. Mimi bro. Umbea wako fanya kivyako vyako. Mimi usinihusishe ndugu yangu.
Maji yenyewe hayajai. Iko baridi. Alafu ya maji machache kweli. Ila sasa hivi nitajaa.
Na kamba sasa hivi nakatika.
Eh.
Kama funga na
Maji yenyewe yako mbali.
Habari za saizi?
Salama.
Afadhali sisemi nilivyokuona.
Kulikuwa shida gani?
Hivi wewe rafiki yako ana akili kweli?
Ufanye
Ina maana kwenye hichi kijiji chote hajaona anaamua kutembea nawe mpaka kaenda akatembea na mwangu mimi, si ndio maana yake?
hivi? Nikuulize swali. Ah, swali nyamaza kimya nijibu, nikuulize swali.
Wewe niulize tu.
Leo kwanza nikuweke hapa. Iko hivi. Siku hizi hawa wawili. Cha peke yako hiki kimoja. Au kitaka peke yako, chukua mfinyanzi mtengeneze, mweke ndani kwa salama fuoni kama utamfuata. Alafu kingine, Sikitu kama Sikitu hajamfuata mumeo. Mumeo ndo kamfuata yeye. Unasikia? Kingine, kama huwezi kutengeneza udongo, subiri ufe. Kaburi la peke yako hamna atakaye naye. Unaelewa? Mama, shika kwa maji. Shoga yangu poa. Ila ndio makini na wasichana hapa mtaani. Si unajua?
Na kweli shoga yangu. Yaani wewe acha tu.
Yaani wasichana hapa mtaani. Yaani hawajui huyo mume wa mtu au wanadandia dandia.
Basi haya.
Humu ndani wenyewe. Odi.
Nasema hivi, toka nje mwenyewe. Pumbavu. Bi mrembo, bi mzuri. Kwa wewe uko umekaa ndani unajifanya wewe mzungu kwamba hujisikie kuitikia, hujisikie kutoka, si ndio? Sasa nimekufuata. Sawa. Kama uko unajua yataishia huko, nimekuja tena mzima mzima. Unanielewa vizuri eh? Ulishinda pa kwenda kupeleka. Sasa tu nikwambie. Ukitaka kunisema mimi ujipange, unanielewa vizuri eh? Yaani ukisema leo namtaka nimvae Sikitu, nenda chini ya uvungu wa kitanda chako. Chimba, sema hapo hamna atakaye kuja kuniambia. Lakini mtaani nayapata tena faster. Eti anatembea na mangu ulihakikisha?
Hebu ngoja kwanza. Wewe hizo habari kakwambia nani?
We mama wewe. Usitaki kukataa. Wewe hujaniambia kisimani wewe. Hujaniambia kisimani wewe. Maana mimi umbea zako mimi siwezi. Nimemleta mwenyewe hapo, mwambie hutaki mumeo.
Sema. Sasa bibi, tara tena bintibu. Kelele bwana wewe, kelele.
Alafu hapa tambua nyumbani kwangu eh? Sitaki kelele kwenye nyumba yangu, sawa?
Nyumbani kwako wewe unanijua mimi vizuri eh? Yaani naweza nikakuvuruga wewe na nyumba yako yote. Siku nyingine tena rudia, sitaongea na midomo wala miguu. Nitaruka na wewe wani. Twende. Na basi narudi hapo kaendelea umpia umpia wako.
Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume wewe. Na umalaya yako mshenzi wewe. Unaona haya? Sasa endelea. Nitakuja kukuonesha siku moja. Mama shikamoo.
Maraba mwanangu, mbona uko hivyo?
Hivi mama, huyu mwana Sikitu mimi anatafuta nini? Eh? Yaani Sikitu katoka hapa kaja nyumbani kwangu. Kanitukana na rafiki yake mpaka basi. Mume wangu anichukulia bado matusi anitukane mimi kweli?
Wewe Sikitu, unaenda wapi?
Nini mama?
Mama subiri kwanza mama, nina jambo langu mama, narudi. Pili nakuja.
Mwanangu, mimi nimekusikia. Sikitu mimi mwanangu. Hapa ndo nyumbani kwake, mimi ndo mzazi wake. Sawa? Naomba punguza hasira kwanza. Mimi akija Sikitu hapa nitaongea naye. Alafu Sikitu amekuwa mkorofi kwa nini? Marafiki anagombana nao. Eh? Yaani haelewani nao hata kidogo. Hivyo kwa nini mtoto mimi jamani? Basi mimi mwanangu nitaongea naye. Msigombane afu nyie vijana. Unaona eh? Msigombane, mimi Sikitu nitaongea naye afu nyinyi ni vijana sasa.
Mama, kirahisi rahisi tu nikubaliane nalo. Hapana, haiwezekani mama. Mama, unajua jinsi gani mume anavyouma? Tena mume anauma sana mama. Mwambie mwanao Sikitu, mimi nitakuja nimfanye kitu kibaya. Mwambie kabisa mwanao Sikitu. Tena simchezee mimi.
Mwanangu nimekusikia. Ila ninachokuomba usimfanye kitu kibaya. Mimi Sikitu nitaongea naye atanielewa tu. Na kuomba punguza hasira tu binti yangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa, wewe nenda tu mwanangu. Mimi kazi na Sikitu nitamwambia tu.
Ila mwambie mama.
Haya, wewe nenda tu, mimi kazi Sikitu anayo. Akija mimi nitaongea naye.
Wewe kwa nifanye nini kwa mfano?
Sio kwa mfano, ulichofanya sio kitu kizuri. Yaani umetoka hapa, umeinua miguu yako umeenda kwa mke wangu. Umeenda kunitilia fujo.
Hey, Sikitu mimi na ustaarabu wapi na wapi? Wewe unijui mimi vizuri. Sasa sikia nikwambie. Yaani wewe mke wako anifanyie maviongo viongo afu nimchekee, si ndio? Eti kisa mke wa basha wangu. Yupi? Baba twende taratibu. Umenisikia eh? Hiyo sio fujo, hiyo bado. Yaani haiwezekaniki eti akae huko anapita pita huko ananitangazia eti anatembea na mume wangu, anatembea na mume wangu yupi?
Sikiza Sikitu nikwambie. Ulichofanya sio kitu kizuri. Sijakipenda. Kwa nini utoke hapa uende kule? Yule mimi mke wangu ana heshima yake. Unajua kwamba mume anauma.
Wewe ulichofanya mke wako unakiona sawa? Au kwa sababu ndo mkeo Miki Mada? Nisikilize nikwambie. Hivi kakosa pa kwenda kunitangazia kote, akanitangazia humu mtaani eh? Bora hata angeenda kwenye redio akanitangazia kidogo ningekuwa star.
Sikia.
Wewe anani hey.
Punguza munkali basi. Punguza munkali, punguza munkali. Sikia nikwambie. Mimi si unanipenda?
Ndio nakupenda.
Sasa kwa nini utie fujo?
Sasa ni bora unioe, sawa? Ili awe mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Nikisema nalianzisha tifu, naanzisha tifu la halali. Mtu na mke mwenzie uwanjani. Tena mwambie nitamvunja vunja. Umeona hichi kichwa kitageukia huku nyuma. Tumeelewana vizuri eh?
Sikiza Sikitu nikwambie. Sitaki tena uende kwa mke wangu kwenda kunitilia fujo. Yule mimi ni mke wangu na pia nampenda sana kutoka moyoni. Kuwa na wewe isiwe sababu ya kunitilia fujo katika mapenzi yangu, katika ndoa yangu. Sawa? Naomba unisikilize. Kama unanipenda, niite mpenzi wangu, kuna 1 2 3. Sio kwenda kutia fujo. Sijapenda Sikitu.
Antangazie mimi mtandao anatembea na mumeo. Kila nakopita unaonyesha vidole mimi. Mimi ndo Sikitu, yani namba nyingine kabisa.
Sikitu, Sikitu naomba unisikie. Mimi si mpenzi wako.
Ndio.
Si unanipenda? Kwa nini ukatie fujo?
Haya sawa, kwa sababu ndo mke wako, mimi ndo kimada. Haya poa, nisamee mimi hapa Sikitu. Maana ndo mke wako tena. Haya ndo mimi hapa. Kiherehere kimeniponza.
Mchumba.
Sitaki nimekasirika.
Kwa nini basi mpenzi wako?
Mimi naenda nyumbani. Mama ananisubiria. Tunakutana tena pale tulipokutana. Sasa baba usitokee. Sawa? Yaani litifu lianzisha lidogo usitokee.
Ah, oh, ah. Atumechoshwa na zako tabia za michosho, we kaka utaumia. Kumbe chawa huyo. We mwanaume wa mipasho, kutwa pita hizo chocho, seveni anakujua. Kumbe chawa huyo. We hasidi shetani, varuru varura, kwa zako fitini, tamzima tokujua. Madada uswahilini, kuchambana kwa ofasheni, kijora bukutano, sasambu sasambua, mpasuo chachano, lazima utaingia. Kumbe chawa huyo, kumbe chawa huyo, kumbe chawa huyo.
Okay.
Mimi?
Mimi kwa naongea na nani? Yaani umetoka huko umenishika mke wangu mkono, mmeongozana. Wewe mkeo huyu?
Mimi nilikuwa nampeleka saluni, sokoni tu. Nilikuwa nampeleka sokoni.
Na wewe mke wangu unatokea wapi?
Mume wangu nimetoka huko nilikuwa nakutafuta wewe.
Kwa hiyo mnashikana mikono. Sijakununulia simu wewe. Unanitafuta mimi kwa tochi, si ndio? Mmeshikana mikono, mnapita barabarani na waona kwa macho yangu haya mawili.
Tumechoshwa na zako tabia za michosho, we kaka utaumia.
Unasema unanitafuta mimi. Tabia yako naomba achana nayo.
We mwanaume wa mipasho, kutwa pita hizo chocho, sevena na kujua.
Huyo mke wangu. Sawa?
We hasidi shetani, varura, kwa zako fitini,
Sio unamshika mkono atembea naye barabarani. Mimi unanijua vizuri.
Wewe?
tamzima tokujua.
Wewe si blaza?
Madada uswahilini, kuchambana kwa ofasheni, kijora bukutano, sasambu sasambua,
Ni blaza. Unajua nini?
Au si mafuta?
mpasuo chachano, lazima utaingia.
Kazi yake nini?
Kazi yake si ukipaka unapaka mtu kutoka kuoga.
Sasa ukitoka kuoga utapaka haya mafuta. Utapaka haya mafuta. Tembea. Tembea. Wewe tondoke huku. Tabia yako sijapenda. Tembea tembea na watu baba yangu.
Dogo vipi?
Ah, sawa.
Maraba.
Mbona kama hivyo? Nasikia harufu ya shombo.
Nini?
Imekuwaje?
Huko bondeni nimepita pale kule nikajikuta nimeteleza nikaingia kwenye mtaro.
Ndio haya alionikuta ndugu yangu.
Mitalo? Kaka mimi najua. Sio mitalo huwezi kunuka shombo kiasi hiko. Shombo la samaki kabisa hilo.
Hapa bondeni hapa kwa njia panda kwenda kwa mzee Kongogo hapa. Sasa kuna kamtalo hivi, sijui alikuwa anatengeneza barabara za mitaa, walichimba pale. Mimi nilikuwa sijui. Na hata wewe naamini haujui kama kuna mtalo. Nikajikuta nimeingia ndo hivi chombo.
Sawa, tunuke shombo kwa ajili ya mitalo. Si maji ya mvua tu ya kawaida.
Maji ya mvua wapi wewe? Sasa wewe unajuaje? Labda wamepita ng'ombe, wamepita mbuzi, wamekojolea, lazima utasikia harufu kama hii.
Ng'ombe mbuzi wana shombo kiasi hicho. Eh? Shombo la samaki sijui sangala, sijui.
Nisikilize nikwambie. Mimi nimekwambia nimepita kwenye mtaro. Na hayo ndo majanga aliyonikuta huko. Yaani wewe bado unipe pole kwa hayo yaliyonikuta, mimi kaka yako unazidi kuniambia ujinga. Sasa nisikilize. Mimi sijaenda kwenye mtaro, sijaanguka kwenye mtaro, mimi ndo yaliyonikuta. Sasa kama hutaki, hebu niambie wewe mimi nimefanya nini? Hili sasa na wewe ulizike kwenye majibu yako. Nimefanya nini?
Sio kufanya nini kakaangu? Tabia zako za umbea zako ashakuogesha tayari huko.
Usikia? Na kuheshimu na tuheshimiane. Sawa? Jinga nini wewe?
Habari yako Chodo?
Ah, safi bro. Shikamoo.
Na heshima. Ungekuwa na heshima kama hivyo na mambo mengine, usingefanya mambo ya kipumbavu.
Yeah, fresh.
Hivi Chodo, kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kunifuatilia Chodo na maisha yangu? Wewe kwa nini utoe salamu huko umpeleke mke wangu? Eh? Kwa nini? Chodo, sitaki, achana na maisha yangu na mke wangu. Wewe mwanaume umekamilika kweli?
Sikiliza bro, mimi mbona sina mambo hayo bana. Afu nini tangu mwanzo nilikwambia mimi hapa ninavyoondoka naelekea kwa madem zangu. Wamenipigia simu nina haraka. Sema nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi ninavyokuwa nipo pisi na mademu hapa kijijini, nyinyi rozi na wauma. Yaani wewe unafanana na mgonjwa wa ukimwi. Yaani ukipitana naye tu, ukicheka anajua unamcheka yeye. Mimi sina hizo mambo. Alafu isitoshe mimi niko pisi kwenye hichi kijiji, kila mtu nazungumza naye. Bro, naomba tuheshimiane. Mimi sina hizo habari. Na sina mpango na mambo yako, siji na mkeo, sina wewe, alafu isitoshe mimi mwenyewe na madem kibao tu hapa. Yaani mimi na madem kibao hapa kijijini. Kila kona.
Wewe ungekuwa asali yao, nyuki ungekuwa naishi vizuri.
Sawa?
Ila wewe sio asali yao, wewe matatizo yao. Sasa hayo matatizo yako hayo wapelekee watu wengine, sio mimi. Chodo, nijui vizuri, nadhani nitakupoteza. Chodo, nitakupoteza.
Sasa mimi nimefanyaje? Mimi nimekufanyaje wewe? Mimi sikufuatilii, mimi
Hapo sikiza. Unajua unaongea na nani? Umeelewa? Umeelewa?
si nimesema sawa? Si nimesema sawa mimi?
Sasa unanikoromea wewe hivi.
Ah, mimi si nimesema sawa bro.
Chodo, sikiliza, fanya maisha yako, achana na maisha yangu.
Mimi si
Achana na maisha yangu. Chodo, wewe mwanaume, ila uume wako upo kama mwanamke.
kwa nini mtu
Babu.
nashangaa nini? Yaani mimi nikiona mademu tu hapa kijijini kila mtu ananifuatilia, ananiona kama mimi nafanyeje na faidi. Mimi hapa mademu mimi ndo asali yao. Mimi mwenye piskali sijui. Habari za kishamba hizo.
Mama, haya semaje?
Sikitu mwanangu. Hivyo maisha gani? Eh? Uishi vizuri na wenzio. Eh? Kila siku malalamiko ya kwako wewe tu, ugomvi na wenzio, hata maelewano hamna. Hivyo maisha gani mwanangu?
Kwani mama vipi? Au kuna mtu kaja kukupiga biti hapa? Mbona kwa muoga muoga? Afu anakuja kuambia kwamba mimi sijui ni mkorofi, sijui mchokozi. Alisema alichonifanya. Mama, mimi sio mjinga kiasi hicho. Yaani eti mtu anichekechekee, sijui anileteleta upumbavu, si ujinga, afu eti nimchekee. Mimi siwezi. Yaani tutaruka wote. Yaani kunyamaza siwezi mama. Au wewe mama wewe enzi zako ulikuwa muoga, nishakuona.
Mimi hata sikuwa hivyo. Wewe tu hiyo tabia si umeipata wapi sijui. Tabia uliyokuwa nayo wewe mimi sijui ulikoipata. Si ndio kwa mtani unakotembea na wenzio, mimi hata sielewi. Na kushangaa tu mwanangu, umebadilika, yani tabia yako tofauti na mimi.
Bwana mama, mimi sikiza tu nikwambie. Mimi hapo unavyoniona, mimi sio bwege nazi. Sawa mama eh? Hivi nitoke tu hapa kupulu kupulu nikamfae mtu. Nitoke kupulu kupulu nikamchambe mtu. Ukiona hivyo mama naona ananichokoza. Sema mimi sasa mwenye damu ya kunguni ninayemaliza mimi ndo naonekana mbaya. Sasa labda tu mama nikwambie, mimi siwezi kumnyamazia mtu atakaye nijia mimi kwa vurugu. Yaani lazima tu nitamalizana naye. Siwezi kabisa. Yaani nikwambie siwezi. Na usiniambie sioni nini, labda tu mama useme muoga. Mimi nishakuona, sio nilisi kwa baba, labda tu niseme hivi.
Wewe mtoto. Sasa unaondoka Sikitu viwali.
Yaani
Wewe Sikitu, njoo tumaliza kuongea hapa.
naenda kudadisi wale kuleta umbea na utakuja kushtakiwa tena.
Sikitu. Huyu mtoto jamani. Hii balaa kweli ya Mungu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Kondo. Hivyo una akili timamu? Nakuuliza una akili timamu?
Ndio mama.
Wewe kumgombanisha mwanangu Sikitu na mke wako. Hivyo kweli Kondo? Na naamini Sikitu hajakutongoza wewe, wewe umemfuata Sikitu kwenda kumtongoza. Unataka kuwagombanisha, wanagombana kwa ajili yako wewe kwa nini? Sitaki hiyo tabia nani Kondo. Kondo tabia hii sitaki. Wasichana baada waelewani, wewe unakuja unagombanisha. Kwa nini lakini? Nishakwambia sitaki tabia hiyo na isijirudie tena tabia hiyo mwisho. Tena ukirudia tena Kondo. Hey, yani utanitambua. Utanitambua Kondo. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Yasirudie tena.
Mimi nakuelewa sana kwa tatizo lako ile ni yaani sikuelewi unatenda.
Asa usichonielewa wewe hapa kitu gani? Wewe sema tu umemzoea ndo nje wako huko unajifanyana unajifanya unapenda sana.
Kwa nini leo mjui?
Na muda naye mimi. Kwanza ndio maana najisikia najiona keke na najiona mzuri. Ananishinda mimi si kitu.
Mwacha yule mzuri yuko na bonge la bwana. Nini?
Naelewa jita bonge la bwana.
Ah, toka sasa sikia basi. Hebu sasa kwanza. Na mdomo wako utakuwa upunguze uache au?
Niache mwanangu nipe kazi wewe, kazi wewe. Niache. Niache, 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 niache nimpige wewe.
Hebu tulia. Hebu ondoka hapo.
Kazi wewe kutembea na mume.
Ondoka.
Niache, niache,
Tulia kwanza.
Kwenda huko.
niache. Nyo.
Tulia. Hebu tulia.
Kwenda bwana wewe, humo utakupona wewe mwa dunia au nyo una haya kwenda.
Tulia, tulia. Ah, tulia. Ondoka. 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 Ondoka.
Haya shida mwanangu. Umekaa hapa mpaka saa hizi, utakula nini na utapika saa ngapi?
Sasa mimi nimechoka na ile umezidi. Msubiri mwanao aje apike. Jana nimepika mimi mchana, nimepika mimi sasa hivi zamu ya daski.
Kuchoka mtoto wa kike anachokaga. Kwanza dada yako mwenyewe unajua kama atarudi saa ngapi hapa? Hapa
Hata udi saa moja atapika. Mimi nimechoka.
ndio mwanzo wa kulala na njaa. Mtoto wa kike hesabii kazi. Wewe kaa tu upike tule. Huyo Sikitu akirudi usiku tutakula nini? Ha? Tutakula nini akirudi usiku? Wewe Sikitu? Oh, hivyo dada yako ana matatizo gani?
Ndio si kitu.
Kwani ana matatizo gani dada yako?
Sijui mwenyewe si umemwona hapo mwanao.
Sijui kishalianzisha kwa kama kawaida yake jamani.
Hivi mama, kwanza uligundua nini kutugea majina haya? Mimi shida ndo nipo hapa na shida zangu. Dada si kitu ndo si kitu, hana kitu kabisa. Kutwa maugomvi.
Na wewe usitake kunichanganya.
Ulifikiria nini haya majina?
Na usinichibue kabisa. Nenda kamwite dada yako ndani.
Mimi sina kuuliza.
Unaniuliza nini? Nenda kamwite dada yako.
Kaka, ni salamu zako kutoka kwa Shukuru. Amesema hama zako hama zake. Siku ya kuonana. Siku ya kuonana. Hivi bro, maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kila mtu adui yako, kila mtu adui yako. Kwa nini unafanya hivi? Eh? Mwanzo usema oh, wale mademu mimi wanipendi, sijui nini. Na wewe Shukuru naye. Eh?
Unajua mdogo wangu uelewi. Narudia kukwambia tena mara ya pili. Siku ile amekufuata nani? Wale wanawake, si ndio? Jana amekufuata Shukuru. Sawa. Sasa kaa ukijua Tayari huo ndio superstar. Mimi walikuwa wananijua sana wanawake. Sana sana sana. Lakini sasa hivi tayari washaanza kuwa wanaume pia kinashukuru wana hivi. Kama ningekuwa sio mimi, wewe nani angekujua? Shukuru ana miaka mingapi kwenye hichi kijiji? Alishawahi kukufuata na kukuambia lolote? Maana yake alikuwa hakujui. Sasa hivi kupitia mimi, Shukuru amesababisha wewe kukujua. Huo ndo maarufu unapoanza. Kupitia mimi naenda kutengeneza usuperstar. Mimi sio hapa tu. Mosi unaona hapa kijijini? Mimi tayari nishaanza watu washaanza watu kunifahamu. Ananifahamu mtu mmoja anaitwa Seven wa Zanzibar. Anatoka Zanzibar. Seven wa Zanzibar mimi ananifahamu. Na bado hivi hii kazi, kwa sababu kama nitazoea hii tabia hapa kijijini, basi mjini mimi nitaenda, kwa sababu nakwambia tena, kuna watu mjini wanaishi kwa kazi hii, kuna watu mjini wanaishi kwa umbea, wanaishi maisha yao, wanaendesha magari. Huo unaitwa uchawa,
Sisi kwa amani kijijini. Eh? Kila mtu adui yangu, kila mtu adui yangu, kila mtu adui yangu.
sio maadui au mashabiki. Alafu sikiliza mdogo wangu, nikushauri kitu kimoja. Tena nimekumbuka lile shamba la bondeni Mangi analitaka lile, tuliuze. Tukishaliuza tunaenda kununua simu iPhone kubwa. Kwa tunaanza kuposti matukio hapa kijiji. Sikitu kafanya hivi, si nani kafanya hivi. Mwisho wa siku taratibu, taratibu na sisi tunakuwa watu maarufu.
Shamba la bondeni Mange analitaka. Shamba la ulisi aliuzwi kaka. Usalilishaji unaofanya bwana.
Hey, we kumbe huna akili.
Ah.
Hey, kwa kazi uliyoichagua ni kazi, yani kazi ziko nyepesi, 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 nyepesi. Unataka kulima. We kumbe akili hauna. Nitakachokifanya nitakijua mimi. We akili una. Unataka mikazi migumu migumu kama kulima, we lima bwege.
Haya mkuku mkuku huku unaenda wapi?
Nilikuwa nakutafuta wewe hapa.
Afadhali tumeonana. Alafu jana kwani sijakuona kuanzia asubuhi mpaka muda huu hapa unavyoongea naye sijaonana.
Hicho ndio kitu kinanileta huko kwenu. Yaani ukisikia siku ya kufanyani miti yote uteleza, ndio kilichonikuta mimi hapa jana.
Kipi iko?
Yaani jana nilianzisha, yani ilikuwa ni mtiti ule wa maana. Unamjua yule Zura yule? Yule bwana yake Shukuru. Si nimepita? Hey, we bwana. Pale mimi nimepita. Sawa? Si ndio akanifumania jana? Mwanamke anakuja na mapara para juu kama mapara ya kuku. Eti atakunivaa mimi. Hivi kwanza ukiniangalia ukinipima na yule tunaendana vizuri?
Hapo sawa.
Sasa ndo nilikuwa napata hapo shoga yangu. Wewe mwenyewe ndo tunaijuana. Mimi ni hivi. Yaani jana kanifumania bwana, nimemchukua na nimechuna kisawa sawa na kumwacha simwachi. Sema sasa. Yaani toka jana sijatoka nje, sema ndo nimekuja sasa niangalie waungwana huku mtaani wanasema yapi ili nisikie atakayeshoboka ni naye. Yaani atakayeshoboka kujifanyia na kidomodomo ni naye. Yaani hiyo mimi ni naye. Yaani mimi ila shoga yangu jana nimeka historia ya kufumaniwa.
Ila leo umezidi.
Hey.
Umezidi. Umezidi na wewe. Afu kwani hujaja kuniita tuondoke huko tukamwanzishie wote? Kwani hujaja kuniita?
Kwa sasa ninachokwambia ni hivi, nimetoka leo nisikie, najua atasikika tu.
Sijapigana muda.
Kwani mimi si ndo sikii tu mwenye kijiji chake? Yani nitasikia. Sasa nikiyasikia na huyo Zura mwenyewe ni heri tu akaufunga mdomo wake. Maana akijifanya ni muongeaji, nitamtwanga na mume wake na ndo bado niko na yani tunaruka ewana.
Kama mwanzo.
Vile we bwana, mimi niache vitu vizuri.
Kama nakuona.
Twende bwana jana. Yani nikisikia ndugu yangu kayasema. Yani kama kalifumania na mwanamke lakini ni
Yaani mwanangu ni kwenye mtu ambaye sio wewe sio. Yaani wewe jau jau kabisa mshikaji wangu. Yaani mimi nimekuchukulia kama mwana vile mshikaji. Yaani mikabala yangu tunakukabilia na yaani mikabala yangu yote mimi nakushirikisha. Lakini mwanangu, yaani wewe kulicha mimi utami. Yaani unanicha mimi utami nifumaniwe mshikaji.
Unajua wewe mi unifahamu vizuri. Na katika watu ambao wanifahamu vizuri hapa duniani ni wewe. Mimi sina hizo bro. Mimi mtu mmoja pisi sana. Mimi mtu mmoja sina shida. Unajua bro, mimi nafanya yote hayo kwa sababu mimi nakukubali. Na mimi wewe sitaki upotee. Wewe blaza wangu najua. Mimi labda nikuulize kitu kimoja. Hivi kwenye hichi kijiji umehangaika, umetafuta wanawake, sikitu ndio umemwona mwanamke?
Jodo. Sasa sikitu mwanaume yule. Ana ndevu kama wewe yule. Yule ni mtu wa kike.
Mzuri mtoto ana shape kaumbika. Eh? Unasemaje sio mwanamke?
Blaza, sikiliza nikwambie. Mimi nimefanya mambo yale. Mimi nataka nikuwekewe pazuri. Sikitu wewe hakufai. Sikitu yani hapa kwenye hichi kijiji hakuna aliyemwacha, kamaliza wote. Juma Selemani kapita. Sawa. Sozo kapita. Mpaka Mawala. Sasa yule mwanamke yule hafai.
Sasa sikia mwambia kitu. Lengo lako liko ni nzuri, lakini njia ulotumia ni mbovu. Yaani njia ulotumia ni sio ile pale kabisa ni. Wewe utakuwa mimi unisubiria wangu niambia blaza, kwa sehemu nimefumania. Lakini ile sehemu sio, ile sehemu jau, yule mtu mmoja mbili tatu nne. Mimi ningekuelewa. Umeona? Ningejua jinsi gani ya kufanya pale tumu escape. Lakini sasa mwanangu kwenda kuchoma utambi kumpata demu wangu aje nifumanie. Aje nifumanie live. Nini lengo lako sasa?
Nisikilize. Yale masuala ya kisomi. Yaani unajua lengo langu ni hivi. Sikitu tayari unajua ninavyolijua mimi tayari lishavimba, lishanuna. Kwa ukishamfuata, oh, Sikitu sitaki, tayari naona mwambia basi unakuwa tayari ushaachana naye. Kwa hiyo uliko tafuta tekniki za kisomi jinsi gani wewe utaachana na Sikitu, kwa sababu mimi bro sitaki wewe uingie kwenye moto. Wewe blaza wangu, wewe nakukubali. Katika mablaza ambao mimi nawakubali kwenye hichi kijiji ni wewe. Wewe kwanza uko fresh, hauna longolongo, hauna maneno mengi mengi. Sio wengine wengine. Mimi kiufupi kwamba wewe Sikitu hakufai. Alafu hapa kijijini mademu wote mimi nawafahamu na wananielewa na wananikubali kishenzi. Wewe sema yupi unamtaka? Mimi mzee kama zaidi ya Messi. Kitu. Achana na Sikitu bro. Mimi sitaki upate uhangaike.
Sasa nisikize mzee. Lakini hapa nikupe kazi. Yaani kuhakikisha mimi na Zuena tunarudiana.
Hilo halina shida.
Sio umenipata sijui? Kwa sababu yaani haiwezekani na tuachane, wewe unajua. Sio unaelewa? Wewe mwenyewe unajua mimi yani haiwezekani mimi na Zuena tuachane yani. Sababu Zuena ni mtu wangu yule pale, alafu ndo namkubali kisha namkubali. Umenisoma? Kwa hiyo yani kwa mchongo pale utenda ule. Basi uhakikishe hivi vile nini una mpango wote unaiseti ikae sawa kabisa. Mimi na Zuena turudiane. Nipata? Sasa tunaelewani.
Zuena. Zuena niachie mimi. Zuena paka namleta pale nilishampanga, na ndio maana hakuleta fujo ya aina yoyote. Zuena mimi nitakaa naye, nitamweka sawa, nitamwambia unajua blaza Shukuru ana shida nini na nini. Yaani we Zuena nitampata wapi? Zuena we mtoto aliyeumbika anayefanana na Shukuru.
Hebu tulia kwanza. Au acha mapepe yako ajue.
Zuena. Hilo limeisha bro. Kuhusu Zuena, Zuena wako.
Sasa naishi ngera mtu mzungumze. Juzi nilipita maeneo ya bondeni pale chini ya mfuga mbuzi pale. Kuna mdemu nimemkuta pale. Pale nilisikia anamuita juu kwa juu, anamuita kidawa kidawa.
Yule bwana, yule dada yule yupo anaishi na bwana yake mmoja hivi bonge bonge, kuna boya mmoja hivi. Yani katika watu ambao si wakubali kwenye hichi kijiji ni yule bwege yule. Yani boya tu, yani afu anajifanya na vimba, afu mjinga tu. Afu yule ndo anaishi naye yule demu.
Ndo mumewe.
Sijui mumewe, sijui bwana yake, sijui ni mimi hata sielewi. Na isitoshe yule jamaa nilishamuonyaga, nikamwambia ukiona namba hii chafu achana nayo kama ilivyo. Nilishamuonya. Basi sasa hivi akiniona tu basi anapita kule. Mimi sina mpango na wajinga wajinga. Mimi wewe bro. Yaani hapa mimi wewe tu bro.
Tunafanyaje pale?
Limeisha. Kwa sababu gani ninavyokuambia? Pale kwa chini kuna mapesheni. Mimi shughuli zangu najifanya kwenda na nunua mapesheni, mimi namuita yule mtoto. Nampanga, nampangilia, nampangilia. Na isitoshe sasa hivi ana ugomvi na huyo mumewe.
Ah?
Tena ndio itakuwa tekniki yule kumteka mapema.
Yaani mnajua nakubali mpaka mambo ndani najua mambo ya ndani.
Ai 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 ai. Kijijiki. Kijijiki. Baba, wewe ingia uvunguni. Teta, ongea unavyoongea. Asubuhi mimi ninayo. Kwa sababu unajua uzuri wake unajua nini? Mimi napendwa sana na mademu kwenye hichi kijiji. Yaani watoto wa kike mimi wananielewa. Naombea wote kijijini watoto wa kike si ndo ananasa. Basi wakija, oh baby chodo, kuna hili na hili. Mimi nimekamata nimekaa hapa himo. Lakini kuhusu wewe bro, ninavyokukubali. Hilo limeisha. Hizo kazi hizo. Sikiliza. Kesho ifike.
Basi poa mwanangu. Okay, sawa, sikia sasa. Hayo yote fanya lakini la swala Zuena tu.
Zuena wengi we mtoto aliyeumbika anafanana na Shuku Zuena Zuena. Pablo limeisha lo.
Sasa Kondo. Kondo. Sasa Kondo.
Hayupo.
Ah, shemeji. Ah, Kidawa.
Hayupo, ametoka.
Ah, niambie shemeji yangu.
Vipi kulikoni? Mbona leo umechangamka changamka hivyo? Kuna nini?
Ah, mimi ndo kawaida yangu.
Shemeji wewe.
Tuachane na hayo. Unajua kuna watu wanapata vizuri lakini wao kuvitumia vizuri hawataki. Wewe mzuri. Hapa bwana kuna dili. Dili hili anatakiwa binti. Unajua hapa kwenye kijijini uongozi wa hichi kijiji haweti waeleweki eleweki. Hata yule mwenyekiti yule.
Hebu ngoja kwanza shemeji. Dili gani hilo?
Acha mapepe sasa. Tulia. Mimi naona hata yule mwenyekiti yule kama kuna vitu naona havipo sawa. Na yule nitamuundia tume ya kumchunguza. Sasa sikia. Hapa kuna cha kutengenezwa uongozi fulani hivi.
Basi sawa. Ni lini?
Sasa leo hilo swala. Mimi kwenye mida ya saa 9 saa 10 yule bwana anakuwa amesharudi kazini. Mimi nakufuata hapa na kupeleka. Mimi naamini ukipata wewe, hata mimi utakuja kuniona, oh, shemeji yangu Chodo nini? Lazima utakuja kuniona kidogo dogo.
Sawa, hamna shida.
Sasa wewe jiandae.
Hamna shida, mimi nipo.
Basi sawa, mimi jioni saa 9 saa 10 nakupitia hapa nakupeleka.
Haya.
Haya shemeji.
Chawa huyo, akumbe chawa huyo, akumbe chawa huyo, akumbe chawa huyo.
Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni kugumu sana.
Tena afadhali nimekukuta hapa blaza yangu. Afadhali nimekukuta kakangu. Hivi nilikuwa nakuja ofisini kwako bro.
Ofisi kwangu kwa kufanya nini?
Ai blaza. Kaka, kitu ambacho ukijui, mimi na wewe hatuna matatizo. Mimi matatizo na wewe sina kabisa. Ila wewe tu hutaki mimi kunielewa. Sasa leo ndo nataka nikudhihirishie kuwa mimi na wewe hatuna tatizo.
Wewe mshenzi mshenzi.
Sikiliza blaza, nikwambie kitu ambacho hakijui. Blaza unaliwa.
Mimi naliwa.
Sikiliza, mali zako zinaliwa.
Mali zangu?
Blaza, sikiliza nikwambie, hata siku ile ulivyonikuta kule njiani na mkeo tunatembea, nilimkuta kuna sehemu kajibanza kaka, nashukuru.
Mali gani hizo?
Sema sasa alivyoniona mimi akazuga, nikaona ngoja kwanza nimsindikize tuondoke, ndio yale akatokea. Sasa hivi sijataka kufanya huo ujinga. Nimewaona Shukuru na mkeo wanafanya mambo yao. Nikasema hata kabla bado sijafanya lolote, nenda kumfuata Blaza Kondo. Yaani katika watu ambao nawakubali kwenye kijiji hiki ni wewe.
Chodo, mimi nakujua vizuri. Wewe uchelewe kugombanisha. Wewe uchelewe kugombanisha Chodo. Mimi sitaki ukorofi na wewe. Kumbuka nilishakwambia. Sitaki ukorofi na wewe. Sasa ole wako.
Blaza tu.
Ole wako. Na inua mguu wangu hapa. Ole wako nisimkute, utaniambia.
Kidawa. Yaani mimi kukutabu mshikaji wangu ile mazungumzo kidogo na wewe. Kwa mimi nimekuwa sana kukupenda. Na ndio maana kama kumuita Chodo ile mdada azungumze na wewe akuite hapa. Na jambo kubwa mimi binafsi wewe ni msaa mrembo sana. Mimi nahitaji kuwa na wewe.
Sikiza nikwambie. Masuala kama hayo mimi siyataki, si ndio? Alafu isitoshe mimi ni mke wa mtu. Nampenda sana mume wangu na ninamheshimu.
Ah, nisikilize bwana. Masuala ya mumeo sio nini hapa nakujaje bwana? Mumeo atabakia kwa mumeo tu. Haitoathiri chochote kwa sababu mimi na wewe na mumeo. Si unaelewa? Wewe ni mtoto mzuri. Hebu jaribu basi kuwa muelewa muda mwingine.
Nisikiliza. Naomba uniache. Sitaki kabisa kusikia habari kama hizo. Naomba uniache kabisa.
Sasa una panic nini sasa una panic? Tuzungumze kitu tuelewane, kila kitu kiwe sawa. Eh?
Mbao. Mimi ndio faida yako. Unafanya nini na mke wangu? Na mke wangu umetoka nyumbani kuja kubabatiza vichochoroni kama humu.
Hapana mume wangu, samehe.
Wanakubabatiza vichochoroni kama humu.
Samehe mume wangu.
Eh? Pumbavu. Sikiliza, wewe mwanamke mimi umenichosha. Tuondoke. Tena tabia mbovu.
Mimi nimekuchoka kabisa, ondoka kwenu. Tena shika vilago vyako hivi hapa, ondoka kwenu. Mimi nimekuchoka kwa tabia zako. Mimi mwanamke umenishinda humu ndani. Tabia gani hizo?
Mume wangu, mimi sina makosa yoyote, bali Chodo ndo alikuja akaniita hapa akaniambia na mazungumzo na mimi, sijajua na tunaenda kuongea wapi.
Kwa una inua koto zako hapa, Chodo anakuja kukuchukua, munaenda huko, munaenda kuongea. Hii nyumba mimi nijengea nini? Kwa nini wa Chodo asiongelee hapa? Mna mipango yenu sio?
Hapana mume wangu.
Afu mimi nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Ndio maana nakwambia hivi, ondoka ndani ya nyumba yangu, sikutaki.
Nisamehe mume wangu. Kwani mambo mangapi umeyafanya na nasikia huko mitaani, mbona mimi sija kukumind kama hivi? Eh?
Umeona, umeyasikia? Wewe umeyasikia, mimi hujaniona. Sasa mimi nimekuona kwa macho yangu. Ndio maana nakwambia sikutaki, ondoka. Chukua haya mabegi yako, ondoka. Shika begi wewe, usinisumbue mimi. Nitakupiga vibao. Shika mabegi. Shika, ondoke huko. Sikia, sikia. Chukua nguo zako hizo, ondoka, mimi sikutaki. Wewe sio mke wangu tena. Tena kwambia usirudi, usirudi. Oho. Mimi sitaki matatizo bwana.
Naambia ndugu yangu.
Safi kwema?
Kama kawaida vipi?
Fresh.
Sasa brother, nilitoka hapa bondeni hapa kwa kina Aisha.
Ehe.
Aliniita akaniambia, brother yako anafeli wapi? Mimi nikamuuliza kwa nini? Nasikia umeachana na mke wako.
Ndugu yangu kweli nimeachana na mke wangu.
Wewe.
Mke wangu nimemfumania. Nimemfumania hapa kati hapa. Na huyu jamaa mmoja hivi jina linaingia, linatoka, linaingia.
Nani?
Shukuru.
We. Huyu wa Bimbonde?
Huyo huyo Shukuru wa Bimboni.
Iya.
Ndio nimemfumania ndugu yangu, mimi mke nimeacha.
Kaka, huo ni mchongo.
Chongo upi?
Huo ni mchezo, huyo utakuwa Chodo.
Chodo huyu unamjua mimi?
Huyo huyo unamjua wewe. Yule inawezekana pengine kati yake firigisu. Kwa sababu kuna siku mimi kumsikia akasema hivi, atahakikisha ndoa yako anaivunja. Sasa pengine ni hivi.
Kweli kafanikiwa. Kumbe akinikuta, oh, blaza, wewe shupavu, si unajua hapa kijijini, wewe ndio unang'aa.
Ai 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 ai.
Kumbe bwana ana jambo lake moyoni.
Kaka yule afai. Yule.
Na kafanikiwa jambo lake.
Ila mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Wewe siseme unamweza.
Sana.
Si kitu.
Kabisa kabisa.
Wewe wafuate. Yaani wewe wafuate alafu waambie hivi, mimi sikuja kimapenzi wala kimahaba. Sawa? Nachotaka kwamba nataka mkusanyike wanawake wawili, watatu, wanne, muende kwa Chodo mkamsute.
Kifika amwambia Sikitu. Naomba Chodo akasutwe. Wakusanye hata wasichana wenzio watatu, wanne, watano.
Hata wawili wanne woyote.
Mukampe dozi yake.
Mkampe dozi yake, ikiwezekana mwanangu tu lipstick, sio tuwe wanja, tu nini vyote. Hiyo dawa brother.
Ndugu yangu, nitalifanyia kazi.
Ila kingine kesho lo show.
Show gani tena?
Yule bwana brother wala.
Walembo, naona mmependeza kama kawaida yenu. Wazima lakini.
Salama.
Bwana, nilikuwa natoka hivi. Nenda kwa jamaa mmoja hapo, nikitoka hapo nije kwenu, ila bahati mzuri tumekutana. Na dukuduku langu au na jambo langu.
Jambo gani?
Bwana, mimi nimemwacha mke wangu. Sasa kuweka shingo pembeni atakuchukua nafasi au?
Mimi nikitaka nafasi hata leo inakuja. Nafungasha mizigo yangu nakaa, kwani mimi namuogopa?
Sasa hilo jambo langu. Mimi Chodo nataka asutwe.
Makubwa. Hivi kweli naye kabisa ukakaa ukamsikiliza Chodo. Kweli kabisa na akili yako unafanya mimi mbavu sijui kijijini. Kweli kabisa ukakaa yule akakuchukua akili ukamsikiliza. Wewe mjui Chodo eh? Hivi huyu vipi huyu?
Mimi naona hapo nataka kukwepa mambo kwenda kusutana.
Ah.
Mwenza kumbe nimelipitisha na 100%.
Kwani wewe?
Tuende bwana tukamsute.
Hivi hujui kama mimi na ibilisi wa shari? Hivi unafikiri sana mimi nimepita pita bure bure tu eh? Au nimeliacha au nadhani sijalisikia?
Yule Chodo ni kwamba yani kwangu mimi ni sasa tukakabidhiwa lungu Masai. Yani sichukui raundi la kichwa nge analo. Kama ni swala la kumsuta hapa kwangu, yani hana jinsi ya kuliepuka. Upo? Ehe, wataka suta kwa design ipi?
Kumsuta kwake nataka mwenda na lipstick, shadow sijui na wanja na poda juu. Nataka mumpodoe sawa sawa.
Apodoke.
Apodoke. Ili siku nyingine asirudie zile tabia zake.
Hilo lime.
Mimi sizipendi. Unajua sizipendi hapa kijijini. Kwanza sina amani. Kia anapopita kacha mke. Kacha mke. Kacha mke. Sina amani hapa kijijini kwa ajili ya Chodo.
Sasa katika huo msuto na wewe upo ama?
Mimi tena nije kuwepo katika msuto ambao mtaunitia aibu tena.
Sasa aibu gani na tunasaidiana? Mimi nikipaka shadow unapaka wanja.
Hiyo kazi kwa ajili yako.
Yaani hilo swala la kusuta niachie mimi. Wewe si unanijua mimi mziki wangu. Yaani sikwepeshi. Yaani naenda kuwachukua wale vichenchele wenzangu wale, vile vichwa vibovu vile. Tunampamba. Kama kijola wewe. Unakumbuka kile kijola nilichokuchezea juzi Kigoma pale chini?
Nayo
Wanja upo. Kipya ninacho.
nakikumbuka vizuri.
Naenda namvalisha mwali wangu, tunamsuta, tunamsuza. Habari imesha na sisi toka umeshakoma. Mimi yule pale tutamtafutia, yani crew yangu ile ya maana. Au vipi unasemaje?
Ah, hilo limepita.
Yaani utakuja kusikia tu ya tulichofanya hivi.
Haina shida. Na wewe uvumi lakini umo. Haya bwana.
Haya.
Safari njema.
Mambo Zuena.
Poa.
Mambo.
Poa.
Shoga yangu sikiza nikwambie, sawa? Mimi hapa sijakuja kwa shari wala sijakusalimia wala kwa ajili ya shari. Najua ndio nimekukosea kwa sababu ulinikutana bwana wako. Lakini leo unaponiona hapa mimi nina habari nyingine tena nyingine kabisa mpya. Kuna kitu kimoja tu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Tena sio kunisaidia, tusaidiane maana hili jambo linatuhusu wote. Mimi linanihusu na wewe linakuhusu vile vile. Sawa? Hivi wewe kweli Zuena mimi na wewe toka lini tukagombana? Mimi na wewe shoga yangu tunagombana, tunaanzia wapi kugombana? Yaani ukiona hivyo ujue hapa katikati yetu kuna ibilisi shetani. Na huyu ibilisi shetani ambaye anatangaza habari, anatoa mambo yangu kule anapeleka huku. Chodo huyu ndo anayetuharibu hapa kijijini kwetu. Hivi wewe kwa mfano Kidao, hujasikia habari zake? Huyu Chodo huyu kapekenyua mpaka kamtoa mwanamke wa watu. Sasa sijui ukapata akae yeye. Hivi ninavyokuambia hapa Kidao kashaachika. Sasa bibi kaa chonjo. Huyo huyo Chodo huyo atakuchokonoa wewe, mwisho wa siku utaachika bibi.
Alafu ni kweli, mbona leo Chodo ndo kaloletea taarifa? Nilijua kama Chodo.
Hicho ndio nilichokuwa nakizungumzia shoga yangu. Sasa tunasubiria nini? Tuungane hapa, tunapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, tunamsuta leo mpaka ajikojolee.
Nyumba. Twendeni. Twende. Tumfuate huyo.
Twende huko huko. Yaani leo tunakiwasha huko, yani atanijua mimi ni nani.
Yaani leo atajuta.
Ah, oh, ah. Atumechoshwa na zako tabia za michosho, we kaka utaumia. Kumbe chawa huyo. We mwanaume wa mipasho, kutwa pita hizo chocho, seveni anakujua. Kumbe chawa huyo. We hasidi shetani, varuru varura, kwa zako fitini, tamzima tokujua. Madada uswahilini, kuchambana kwa ofasheni, kijora bukutano, sasambu sasambu.
Leo sasa ndo leo bwana. Unaangalia nini unijui? Hebu kwanza tumpele dozi yetu kwanza. Mbuzi muze supu. Lao una haya wewe. Haya mjala na wewe. Mwangalie uso ulipompala mtasema kula mko ya maji. Muoneni umwe zenu. Tumpeni dozi mna. Mbona mko nyuma nyuma nyie au vipi nyie nimeunganishe? Haya twendeni hapa. Utapakwa. Bibi leo utapakwa. Sema tofauti ya leo sisi tutakupaka kikike. Alafu wanaume wenzio ndio watakupaka kiume. Upo? Upo nakuuliza. Bibi wewe sema kakufanya nini huyu?
Hey, shoga zangu, bwana huyu kanifuata wangu nyumbani kwangu asubuhi asubuhi. Ah, shemeji, kuna dili nimekuunganishia.
Ana haya.
Kwenda pale shoga yangu, kumbe bwana kanitafutia huyu.
Leo. Ana haya huyu. Mzima.
Amtafutia mwenzie bwana.
Ana haya huyu. Hivi wewe unaliona goma lile pale unaenda kumtafuta mwanaume mwenzio kakamilika huyu? Huyu mzima mwenzenu?
Ndio mzima.
Ana haya huyu kafanyaje?
Huyu kantoa wangu twende
Wewe sikubakishi wewe, nina hasira na wewe vibaya mno. Subiri naja. Kinyago cha mpapule, nyama za nikustili. Kinyago cha mpapule, nyama za nikusaule. Hebu
Changanye
Thubutu mbea kijiji wewe. Nataka kuwa chawa, uchawa ndo huu sasa bibi wewe. Kama uko unajua rais pumbavu, valisha huyo.
Tuvalishe.
Uko unajua rais wewe, nataka niwe chawa. Wenzi wako chawa huko wataka kuwa chawa mbwinde, wewe una kichaa, wewe una mavi kweli. Valisha huyo.
Mshike mikono, mshike mikono.
Wanja huo, wanja. Weka mikono vizuri pumbavu.
Mshike mikono. Wewe wewe wewe.
Nyosha mikono.
Nyosha mikono. Wewe weka shingo vizuri hiyo. Wewe.
Zimu nini? Kichaa eh?
Tulia. Mshike mikono, mshike mikono, mshike mkono.
Tulia. Nyosha mikono, nyosha mikono.
Nyosha mikono wewe, mkono wake unalala.
Naumwa nini?
Tulia, tulia.
Maliza na kilemba hicho pumbavu.
Nyosha mikono vizuri hiyo.
Funga lemba.
Wewe
Tulia. Tuletee babaifu hapa. Ulivyokuwa unaitaka kazi ndo madhara yake ndo haya. Yaani hizo ndo faida. Muone mindevu ilivyokuwa imemsimama utafikiri mizizi ya miogo. Malizeni huyo.
Nakapendeza.
Yaani kawa mrembo kweli.
Shoga yangu umekuja na nini hapa?
Nimekuja na shedo.
Nini nimekuja na nani hapa? Sponge. Na
Tumpodoe.
Nimekuja na kila kitu.
tumalizeni kazi hapa.
Tumpodoe.
Lete hicho.
Sikio tungemtoboa masikio.
Zana zipo eh?
Zipo.
Zana zipo, lete poda.
Zipo.
Lete poda.
Poda, poda.
Shika, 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 shika. Shika. Unaangalia nini?
We mshike huko atatoa.
Nakuja huko. Funga uso shoga yangu nipodoe.
Tena
Tulia, tulia. Tulia. Hivi nyinyi mnasikiaga tukapendeza kama mpoki, ndo ninachotaka kumtoa leo.
Shika mkono, mshike mikono.
Mshike, shika mkono, shika mkono, shika mkono.
Kweli huo.
Kaa utulie.
Tulia.
Siku nyingine utakuwa unakuja. Siku nyingine anakuwa anakuja nyumbani, shoga yangu nipodoe. Hey, kapendeza. Shoga yetu kapendeza, hajapendeza? Hebu ngoja kwanza, msema nimependeza. Sema! Sema! Tukupige.
Mmependeza.
Wewe, legeza sauti, legeza sauti. Legeza.
Mmependeza.
Kaka, huo ndo superstar sasa. Huo ndo superstar. Kangu kupige picha sana kutume kwa nilio. Kwa mataa wenzako wakuone huko. Instagram, Facebook upate ajira kakaangu. Eh, smartphone si hapa hii. Huo nini? Superstar.
Ah, oh, oh, ah. Atumechoshwa na zako tabia za michosho, we kaka utaumia. Kumbe chawa huyo. We mwanaume wa mipasho, kutwa pita hizo chocho, seveni anakujua. Kumbe chawa huyo. We hasidi shetani, varuru varura, kwa zako fitini, tamzima tokujua. Madada uswahilini, kuchambana kwa ofasheni, kijora bukutano, sasambu sasambu.